Kutokana na kuongezeka kwa idadi ya maambukizi ya virusi vya COVID-19 miongoni mwa wakazi huko kaunti ya Taita Taveta, lalama zimezidi kusheheni iwapo hospitali za umma kaunti hiyo zina uwezo wa kushughulikia na kudhibiti msambao huo. Hospitali ya rufaa ya Moi mjini Voi imekosa hewa ya oxygen kwa walioathirika licha ya kuwepo kwa mashine ya kutengenezea hewa hiyo. Mkurugenzi mkuu wa hospitali hiyo Felix Kimotho anasema kuwa mashine hiyo ilikuwa na kasoro. Amesema kuwa kwa sasa wana wagonjwa 14 walioathirika zaidi na wanaohitaji huduma za haraka ni 14 ambao inaruhusiwa katika hospitali hiyo ya Voi.
We have one of the highest positivity rates in the country. Actually, every day we are testing nearly 100 and 150 people, and 45% positivity rate turning out. So what this has done is that it has created some stress to the health system, meaning especially for COVID, oxygen therapy is the key in management of COVID patients. So our consumption of COVID has gone up quite drastically since the early days of December and up to today. So that has created that need, the increased use of oxygen for our patients.